Baada ya Juma Lokole kuposti video fupi ikimwonyesha mwanadada Ruby akiwa anaimba, Juma Lokole aliweza kuchapisha maneno ambayo alikuwa anasomeka hivi: Ruby ni kama Celine Dion, huyu akiamua kutulia gram anaweza leta nyumbani. Ndipo mwanadada Ruby akaweza kumjibu, ameweza kumjibu Juma Lokole. Juma Lokole aliweza kusema basi tu mcharuko, ila kipaji mashara anacho, mwaga makopa kama umempenda. Baadaye kwenye komenti yake mwanadada Ruby aliweza kushusha ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama hivi: koma kuniita majina yako, hujanizaa hujaniumba, we mbona sikuiti choko. Hayo hivyo ndivyo ambavyo aliweza kumjibu Ruby Juma Lokole baada ya kuposti ka video hako na kuongeza maneno hayo kwamba kama endapo atatulia na kama siyo masuala ya mcharuko basi anaweza kuleta gram hapa Tanzania. Na ndipo ambapo mwanadada Ruby akaweza kumjibu Juma Lokole kwa kumuita kwamba mbona asimuite majina ya ajabu ajabu kama hii hayo, kwa kuwa na yeye huwa hamuiti, mbona yeye ni choko na mbona huwa hamuiti. Hivi ndivyo ambavyo imetokea msuguano na migongano kati ya msanii Ruby pamoja na mtangazaji wa Wasafi Juma Lokole baada ya kuposti ka video kafupi hako kakiwa kanamuonyesha Ruby akiwa anaimba kama Celine Dion, ambapo aliweza kuchapisha maneno hayo kwamba gram anaweza kuileta hapa Tanzania, na ndipo Ruby ambapo ameweza kumshushia comment yake hapo hapo, hakutaka kulaza damu, akamshushia comment yake hapo hapo na kumpa makavu yake kwa kumuita Juma Lokole ni choko. Hivyo ndivyo ambavyo imetokea, lakini kwa ndani haieleweki ni nini ambacho kipo, lakini nafikiri kwa sababu Juma Lokole ni mbea na ni mtu ambaye anafanya kazi ya umbea, na yeye anadai kwamba ameajiriwa kwa ajili ya umbea na hana kazi nyingine tofauti na umbea, hivyo huenda kuna migongano na misunderstanding zilizopo kati ya Ruby na Juma Lokole, kwa kuwa Juma Lokole yeye ni mtu ambaye anapenda sana umbea kutoka kwa wasanii na watu maarufu hapa Tanzania.